Naitwa Dr. Manimba na ni moja ya wakurugenzi kwenye kampuni ya HOPECA. HOPECA ni kampuni ambayo tunajishughulisha na uzalishaji wa lishe ambayo ni tiba lishe. Hii tiba lishe tulijifunza kutoka nchi ya Israeli. Ni tiba lishe moja ambayo imejitwalia umaarufu mkubwa sana kwa sababu ni chakula, wakati huo huo ni tiba. Wenzetu wa Israeli walitengeneza mfumo wa kipekee sana, wanatengeneza unga wenye mchanganyiko wa mbegu mbegu za matunda bila nafaka, na hizi ingredients ziko 13 mo ndani, ambapo kwanza upekee wa hiyo bidhaa, kwanza namba moja, una virutubishi vyote kwa wakati huu mmoja ndani ya huo unga wa lishe, ambapo binadamu akitengeneza ukawa uji akila, inaimarisha idara zote za kiafya, kuanzia ubongo kwa maana ya kumbukumbu, afya ya mwili mpaka afya ya uzazi kwa wale wanandoa. Sasa imekuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu inaimarisha sana kinga ya mwili, na kinga ni bora kuliko tiba. Na sisi tumeona tujikite sana katika hilo eneo kwa sababu serikali inasisitiza sana mambo ya ulaji ulio sahihi, ambapo huko ukiwa unaulisha vizuri mwili unajiepusha na maradhi ya kila aina. Sasa sisi ndo tukaamua tukujikite katika hilo eneo ya hiyo lishe ambayo inafanya vizuri sana katika eneo la kiafya. Hii lishe kama ukiamua kuitumia kama matunzo ya afya inafanya vizuri sana. Ukiwapatia watoto wadogo chini ya miaka 5, inajulikana kabisa kwamba kinga zao ziko chini. Hawa watoto wanaugua ugua kila wakati. Lakini tumekuwa tukiwapatia HOPECA, urafiki na hospitali umekuwa unatoweka. Kwa hiyo makuzi yao yanakuwa mazuri yasiyokuwa ya kutumia dawa dawa kila wakati. Lakini pia hii HOPECA ni chakula cha ubongo, kimesheheni madini ya zinc. Hao hao watoto hata na watu wengine, anapokula ubongo unapata chakula. Kwa hiyo memory zao zinakuwa sio za, na nafikiri ndio moja ya siri ya Waisraeli kuwa na akili sana. Wana akili na kumbukumbu nzuri sana. Kwa hiyo ukitaka hata watoto wako waweze kufanya vizuri madarasani na shuleni, watumie HOPECA. Lakini hii HOPECA imeokoa maisha ya watu wengi sana Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu ni tiba lishe. Na ni tiba lishe ambayo inasaidia mwili kuondoa karibu kila aina ya maradhi. Hapa naomba mnisikilize vizuri. Hii sio dawa, na inavyofanya kazi sio kama dawa, lakini ina sifa kubwa sana ya kuzalisha askari wa mwili wa kutosha, tena wenye afya, ambao kitaalamu tunaita white blood cells au CD4. Kumbe mwili ukiulisha vizuri na ukazalisha ukaboost immunity, mwili unajitibu magonjwa karibu ya kila aina. Hapa magonjwa hata hatuwezi kumention, ni mengi mno. Lakini jambo jingine la mwisho ambalo pia ni zuri sana, kwamba hii lishe inafanya process moja kitaalamu tunaita rejuvenation, kwamba inasaidia kuzalisha new cells mwilini. Unapoupa mwili chakula kilichokamilika kama HOPECA, bahati mbaya inagombaniwa sana HOPECA, hata hapa tumemaliza, tumeagiza HOPECA nyingine zinakuja. Unapofanya rejuvenation process ndani ya mwili, ina maana kwamba unakarabati viungo vyako vyote vya mwili na unausapoti mwili kuondoa zile dead cells, cells zilizokufa. Sasa hili ni jambo zuri sana kwa watu wa rika zote, especially wazee, watu wa kuanzia miaka 40 kwenda mbele, viungo vinaanza kuchoka. Hawa wengi huwa wanaanza kupata magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, ni magonjwa tunaita functional problems. Mfano, wapo watu wengi sana wana kesi za kisukari ambao sisi tumeondoa kwenye hao magonjwa. Kongosho kushindwa kufanya kazi yake au kufanya kazi chini ya kiwango. Mtu anapotumia HOPECA kwa ile process ya rejuvenation, huwa inaenda inazalisha cells mpya, inaenda inakarabati tissue, inaenda kukarabati organ zote za mwili, sio kongosho tu. Tukiamsha kongosho, mwili wenyewe unazalisha insulin, na insulin ikizalishwa ya kutosha mwilini, bye bye kisukari. Hiyo ni mfano tu, lakini magonjwa mengi yasiyotibika kwa dawa, kwa tiba lishe ni ufumbuzi mmoja mzuri sana. Kwa hiyo sisi tunashauri sana, na hapa tuko kwenye maonesho, tuna bidhaa nyingi, wajasiriamali wako wengi sana, wengine wana dawa kabisa, lakini ni za asili. Sisi tuna tiba lishe, unaweza ukaitumia kama chakula, bado unaweza ukaitumia kama dawa, lakini hivi vitu vya asili zina ufumbuzi mkubwa sana kwa habari ya afya zetu na matunzo yetu. Haya maonesho yanavuta watu wengi sana, na tunawakaribisha watu wote kutoka Tarime na mikoa ya jirani.
Waweze kufika mahali hapa. Tupo wiki hii, mwisho wa maonesho haya ni tarehe 26. Tumeshuhudia wageni ni wengi sana, Wakenya wanakuja hapa, wanaisikia HOPECA na bidhaa zingine, na watu wengine wanakuja. Na hata sasa tumemaliza HOPECA, tunawakaribisha watu kuja kwenye maonesho. Kuna huduma nzuri sana na ushauri wa matunzo ya afya. Mimi kama Dr. Manimba tunatoa bure hapa kwenye maonesho, hatumchaji mtu kitu chochote. HOPECA mle ndani kama nilisema ingredients zake ni mchanganyiko wa mbegu mbegu za matunda na mahindi. Matunda au mbegu zile huwa zimesheheni madini ya zinc. Madini ya zinc yana kazi nyingi mwilini pamoja na kuactivate milango yote mitano ya fahamu, lakini ni chakula kizuri sana cha ubongo. Sasa anapopata mtu chakula cha ubongo, ubongo unakuwa na afya, unakuwa na nguvu na unakuwa na uwezo wa kutunza memory vizuri. Kwa hiyo mtoto au mtu yoyote mwenye tatizo la kumbukumbu akijifundisha kitu kikikaa hapa, inakuwa si rahisi kusahau. Ndio maana tumeona performance za watoto mashuleni zinakuwa ni nzuri sana. Wito wangu kwa serikali, na sio wito tu, bado tunaendelea kuiunga mkono serikali, kwa sababu haya mambo yote yasingefanyika bila ya mkono wa serikali. Fursa kama hizi basi zitengenezwe kwa wingi na mara kwa mara, na serikali itoe sapoti sana, kwa sababu kuna manufaa makubwa sana na pia yanaleta ushirikiano mkubwa sana. Hapa tupo mpakani kati ya Kenya na Tanzania, lakini tumeona ndugu zetu, majirani zetu wa Kenya wanakuja kwa wingi sana, wanapata bidhaa zile ambazo wao kwao hakuna. Kwa hiyo nao inakuwa ni fursa kwao. Tayari kuna mtu mmoja kutoka Kenya amekuja kuomba uwakala wa HOPECA aende akasambaze wapi? Kenya. Kwa hiyo hii ni fursa kwa nchi ya Kenya pia. Kwa hiyo serikali tunaishauri na kuisisitiza matukio kama haya na fursa kama hizi zitengenezwe mara kwa mara.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Sirari mpakani mwa Tanzania na Kenya, Francis Cleophas, Cleo24.